Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu katika Steam TV ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri katika anga za kimichezo. Hapa tunakwenda kukuangazia mechi inayotaraji kuchezwa hivi punde baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Geita Gold. Hapa ni mechi ambayo tunatazamia itakwenda kuwa ni mechi ya aina gani, lakini pia tunakwenda kuangalia pia na kimsimamo kati ya Geita Gold pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Mambo yapoje katika msimamo wa ligi, lakini pia mambo yanataraji kuwaje katika ndani ya kiwanja. Basi fuatana nami mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV, Steven Mapunda, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi huu. Kama wewe utakuwa bado haujasubscribe bado channel hii, basi unashauriwa kuweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Karibu tuweze kufuatana pamoja kupitia Steam TV katika Steam Sport ndani ya uchambuzi chini ya Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Karibu tuweze kusikiliza uchambuzi. Well, nashukuru kwa kuweza kupata wasaa mwingine tena wa kuweza kuzungumzia mechi hii ambayo inataraji kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza baina ya mabingwa watetezi Young Sports Club pamoja na Geita Gold FC ambayo inatokea kule Geita, lakini mchezo utachezwa katika jiji la Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Hapa tunachojaribu kuangalia, tunajaribu kuangalia takwimu za kila mmoja, lakini pia tunajaribu kuangalia weakness pamoja na strongness ya kila timu ili tuweze kuona nguvu zao zitapokuja kukutana, nini ambacho tunataraji kuweza kuona katikati ya kiwanja. Lakini pia katika eneo kama hili inakuwa ni kama sehemu ya kuweza kutengeneza tahadhari, lakini pia ni sehemu ya kuweza kukumbushana katika mabenchi ya ufundi ya pande zote mbili, na sehemu ya kuweza kushauriana nini cha kufanya kutokana na kile ambacho kinaonekana kwa timu pinzani kuweza kucheza katika mechi tofauti tofauti. Ukija kuangalia kwa upande wa Geita, wametoka kucheza na Kinondoni KMC katika mchezo ambao ulimalizika Geita akiwa nyumbani akiwa amepoteza kwa goli 2-1, alikuwa amefungwa katika mechi hiyo. Na ukiangalia mechi iliyofuata tena nyuma yake ametoka kupoteza ugenini akiwa ametoka kucheza na Kagera Sugar, alikuwa amepoteza goli 1-0. Alafu ukirudi tena nyuma zaidi, mchezo wa tatu alikuwa ametoka kutoka sare na Mashujaa ambapo walikuwa away, walitoka 0-0. Alafu mchezo mwingine kabisa wa kwanza kabisa Geita alicheza na Ihefu akiwa away, alifanikiwa kuweza kupata goli 1 na kuweza kufanikiwa kukusanya point 3 katika mechi moja. Kwa hiyo katika mechi 4 ambazo amecheza za ligi kuu, bwana Geita ameweza kushinda mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo kwenye msimamo wa ligi Geita ana pointi 4 ameweza kuzikusanya, lakini katika michezo yote minne ambayo ameicheza Geita ameweza kushinda goli 2 pekee na kuweza kuruhusu ameweza kuruhusu goli 2 kwa KMC, akaruhusu goli 1 kwa Geita, zinakuwa goli 3. Alafu akaja kutoka bila bila kwa Mashujaa. Kwa hiyo ameshinda goli 2 na kuruhusu goli 3 Geita Gold. Ambao ukija kuangalia hapa mpinzani ambao anakwenda kukutana naye ambaye ni Dar es Salaam Young Africa, ambaye yeye tunatoka kuona ametoka kupoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Ihefu, alifungwa goli 2-1, lakini pia ametoka kushinda pia goli 1-0 dhidi ya Namungo, lakini pia akashinda goli 5-0 dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia amekuja kushinda pia goli 5-0 dhidi ya Kinondoni. Kwa hiyo unakuja kuona hapa Kinondoni ambaye amemfunga goli 5, lakini Kinondoni alipokutana na Geita, Geita aliweza kufungwa goli 1 na aliweza kufungwa goli 2-1 na Kinondoni.
Kwa hiyo unakuja kuona hapa kwamba ni mchezo ambao unakuja kuwakutanisha watu ambao wameweza kucheza michezo minne katika usawa, lakini Geita akiwa na pointi 4 pekee, wakati Dar es Salaam Young Africa akiwa na pointi 9. Ukiangalia katika msimamo wa ligi ambao wanawania, Geita anashika nafasi ya 12, kwa maana kwamba akiwa amecheza michezo minne, akiwa amekusanya pointi 4, ameshinda mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja, akiwa ametoa sare michezo miwili na kufungwa michezo miwili, na akiwa ameruhusu magoli mawili, I mean amefungwa michezo miwili, ameshinda magoli mawili na kuruhusu magoli matatu. Kama nilivyosema hapo awali, anashika nafasi ya 12, lakini upande wa Dar es Salaam Young Africa yeye anashika nafasi ya tatu nyuma ya Simba Sports Club ambaye amecheza michezo minne na amekusanya pointi 9, kashinda michezo mitatu, hajatoa draw, amefungwa mchezo mmoja, ameshinda goli 12 na kuruhusu magoli mawili. Anashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni vita ambayo kwa kimpira ni kwamba lolote linaweza likatokea, kwa sababu nafasi ya 12 kwa nafasi ya tatu, wote wakiwa na michezo minne, wakiwa na pointi 9, akiwa na pointi 4. Kwa hiyo ina maana kwamba kama Geita atafanikiwa kuweza kushinda mchezo huu, maana yake anasogea hadi pointi 7, anakuwa amesogea juu kabisa katika msimamo wa ligi. Lakini pia Dar es Salaam Young Africa kama akifanikiwa kuweza kushinda, ina maana kwamba atakuwa amesogea hadi nafasi ya pili, kwa maana atakuwa amejikusanyia pointi 12, wakati huo atakuwa amemzidi mchezo mmoja Simba ambaye atabaki na michezo minne. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa kila timu baina ya hizi timu mbili zinazokutana leo zinataraji kuweza kushinda ili kuweza kutengeneza nafasi ya kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi katika msimamo wa ligi. Na ukiangalia katika hizi zote ambazo zimeweza kucheza hapa, unakuja kujikuta kwamba Geita kitu ambacho wanatakiwa wakicheze kwa Dar es Salaam Young Africa ni ushauri ule ule ambao tulikuwa tunautoa katika mechi zote, ni kwamba Geita wanapocheza na Yanga, Yanga wakumbuke kuwa wametoka kupoteza mchezo baina yake na Ihefu. Kwa hiyo moja kwa moja wategemee kwamba wanapoingia leo uwanjani Yanga wanaingia katika approach ya tofauti kabisa. Geita vitu viwili ambavyo wanatakiwa wavitambue, kitu cha kwanza wanacheza na bingwa mtetezi, alafu kitu cha pili wanacheza na timu ambayo malengo yake makubwa katika ligi kuu ni kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hivi vitu viwili lazima waweze kuvizingatia Geita ambapo wanapoingia uwanjani. Geita wao kama wao katika slogan za kuweza kuwa encourage wa mafansi wao pamoja na watu ambao wanawafuatilia, watasema tu kwamba wana malengo ya kuweza kuchukua ubingwa wa NBC, lakini lengo kubwa zaidi kwa Geita ni either kusalia katika ligi kuu ya NBC, lakini pia au kuweza kupata nafasi nne za juu kama walivyoweza kufanya katika msimu wa ule uliopita, ambapo waliweza kukaa katika nafasi nne za juu na hatimaye kuweza kushiriki ligi ya kimataifa. Kwa hiyo haya ni mojawapo ya malengo ambayo katika hizi timu zote mbili lazima uweze kuziangalia mnapokuwa mnakutana kuweza kucheza. Kwa hiyo Geita wanapolitambua hilo kwamba wanacheza na mtu ambaye ana malengo ya kuweza kutetea ubingwa wake, kwa hiyo lazima wanapoingia uwanjani wakubaliane na hilo na kuweza kukaa katika hali ya tahadhari namna wanavyoweza kucheza na Dar es Salaam Young Africa. Lakini wakicheza kwa maana kwamba katika hali ya kujiachia na kuweza kufunguka, katika hali ya kuona kwamba tunacheza tu wote tuko sawa, wote wana miguu miwili, huyu ana wachezaji 11, mimi nizo 11, huyu anatumia kocha, mimi natumia kocha. Ukifunguka hivyo umekwisha kwa Dar es Salaam Young Africa, hususani katika nature ya michezo ambayo ameshacheza na hususan mchezo aliomaliza juzi na kuweza kupoteza dhidi ya Ihefu. Inamaanisha kwamba atakapoingia ataingia akiwa na mentality kabisa ya kuweza kupata pointi tatu muhimu. Tumemsikia kocha wa Geita akizungumza kuhusiana na mchezo huu, anasema kuwa yeye atacheza kwa nidhamu kubwa na kuweza kuhakikisha anapata alama tatu katika uwanja wake wa nyumbani, lakini pia Tumemsikia Miguel Gamondi alipokuwa akieleza kuelekea mchezo huu, na kitu ambacho kikubwa alichokisema Gamondi, amekiri makosa ambayo ameweza kuyafanya. Anakwambia as a human being, kufanya mistake ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa sababu as a human. Lakini pia anasema pia hata wachezaji wenyewe pia katika performance lazima watu watambue kuwa mchezaji pia ni binadamu, ana matatizo mbalimbali ya kifamilia, lakini pia yeye pia ndo ana perform katika pitch. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza asikupe kile ambacho unaweza ukakitaraji, ukaanza kumlaumu mchezaji moja kwa moja bila kukumbuka kuwa mchezaji naye pia ni mwanadamu na ana familia na ana challenges za hapa na pale. Kwa hiyo kocha kuweza kuzungumza mambo kama haya na kuweza kuyaweka bayana kwa mashabiki na wapenzi wa soka waweze kutambua, inamaanisha kwamba ni kocha ambaye tayari ameshakuwa amejipambanua kuwa yeye ni mzazi kwa wachezaji. Kwa hiyo tunategemea kabisa katika eneo la kiwanja cha mazoezi amezungumza na wachezaji wao kama vile baba anapozungumza na watoto, kwa sababu kauli kama hii ambayo anaweza kuitoa hadharani, it means kwamba ndani ya familia atakuwa ameongea kwa kiasi gani na watoto wake kuweza kumuelewa. Na spirit ya Dar es Salaam Young Africa tunaiona, na unaona kabisa kwamba baada ya kupoteza ule mchezo wachezaji wote wa Yanga uliwaona the way jinsi walivyokuwa wanapokea yale matokeo, na tunaona kabisa hata kipindi mchezo ukiwa unaendelea ile hali ya kupoteza muda kwa Ihefu, the way wachezaji wa Yanga walivyokuwa wakihamaki, unaona kabisa kwamba spirit ya wachezaji wa Yanga bado ipo katika hali ya ushindi na sio kupoteza. Kwa hiyo leo hii Geita wanapoingia katika mchezo huu lazima waweze kuingia kwa tahadhari kubwa, waweze kucheza katika mstari wa chini na kuhakikisha kuwa wanaweza kuwadhibiti Dar es Salaam Young Africa katika mchezo huu ambao wanakwenda kucheza. Mimi nikiambiwa ni washauri Geita nini ambacho cha kuweza kukifanya katika mchezo wa leo, wanachotakiwa kufanya ni kukopi mwandiko ambao walikuwa wameuandika Ihefu, kuwafanya Yanga wasicheze katika mpira wao wa kuweza kuanzia chini, waweze kuwakabia juu, wakimaanisha kuwa waweze kucheza mipira mirefu na wasiwaruhusu Yanga waweze kugusa mipira. Ihefu walifanikiwa kwa sababu walikuwa wakifika kwa nguvu katika miili ya wachezaji wa Yanga pasipo kucheza faulo, na hilo ambalo waliweza kuwagasi na kuweza kufanikiwa katika hilo. Lakini kama wakiwaruhusu Yanga waweze kucheza katika mpira wao, basi kuna dhahma ya kuweza kupoteza mchezo katika dakika za mwanzoni kabisa. Mwiba wa Dar es Salaam Young Africa unaanzia kwa Djigui Diarra, golikipa wa Yanga ambaye ndio huwa anaanzisha mashambulizi, lakini mwiba mwingine unakuja kwa Khalid Aucho ambaye huyu ni engine katika timu ya Dar es Salaam Young Africa na ndiye ambaye anaamua Yanga icheze katika mfumo gani. Kwa hiyo kama wataweza kucheza vizuri na Khalid Aucho, inamaanisha kwamba inaweza ikasaidia kwenye kubuild up timu kuelekea katika eneo la mwisho kuwa na mazingira magumu zaidi. Lakini kuna eneo lingine ambalo wakiweza kufanikiwa watakuwa wameweza kuishika vizuri timu ni kuweza kumfanya Maxi Mpia Nzengeli, kama kocha atakuwa amependezwa kuanza naye, kumfanya asiweze kufanya dribbling ya space kubwa ya katika eneo la kiwanja. Wakifanikiwa katika hilo, inaweza kuwapa tabu Yanga namna gani ya kuweza kuzifungua zile pattern. Lakini kama wakimruhusu Khalid Aucho aweze kucheza katika mapana ya uwanja, lakini pia na kumruhusu Maxi Mpia Nzengeli aweze kudribble mpira katika eneo kubwa la kiwanja, itampelekea urahisi zaidi kama ataanza na Stephane Aziz Ki kuweza kupata zile open space ambazo zinaweza kumfanya aweze kuona mtu wa mwisho ni nani, aweze kumpa nafasi ya kuweza kufunga. Na tumeona sasa hivi Pacome Zouzoua anakuwa anaanza katika kikosi, na endapo kama mwalimu atafanikiwa kuweza kuanza na Khalid Aucho pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, inamaanisha Pacome Zouzoua atakuwa na eneo zuri zaidi la kuweza kucheza katika eneo la juu na kuweza kuzunguka na kufanya kuibomoa zaidi ngome ya Geita Gold. Kwa hiyo kitu cha pekee cha kuweza kufanya, lazima waweze kuingia katika mkakati wa namna hiyo. Tuliwaona Ihefu walivyokuwa wanacheza na Dar es Salaam Young Africa katika eneo la mbele walimwacha Ilanfya peke yake, alafu watu wote walikuwa wanacheza kuanzia eneo la katikati kurudi nyuma wakitegemea kuweza kupiga mipira mirefu. Ilanfya kila mmoja anamfahamu, ni mchezaji mwenye nguvu anayetumia nguvu zaidi kwenye kumkabili mpinzani, na tumeona mara kadhaa hata Walipokuwa wakikutana pamoja na Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto, tulikuwa tunaona nguvu kubwa ilikuwa ambayo inatumika. Na unapocheza mchezo wa nguvu, kama uchezi faulo, unatumia nguvu, muscles zinatumika zaidi. Kuna hatari kubwa ya kumchosha beki, kwa sababu inakuwa timu inapokuwa inapanda, beki anapopanda katika mstari wa D kwa juu, lakini inapopigwa ndefu, unavyomfanya mikimbio ya beki inakuwa mingi zaidi na anatumia nguvu, unaweza kumfanya akafanya mistake ya kuweza kusababisha either penalty au katika kufanya blocking mpira ukachelewa kuweza kuzuilika na kumpelekea mpinzani kuweza kufunga goli. Kwa hiyo katika eneo hilo pia Geita wakiweza kuliangalia, huenda wakaweza kufanikiwa kuweza kuwazuia Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata matokeo mazuri ndani ya CCM Kirumba. Lakini ukweli katika yote ni ngumu sana kuweza kumzuia Yanga ambaye amejeruhiwa hivi punde na malengo yake kuweza kutetea ubingwa wake katika siku hii ya leo. Kwa hiyo tunategemea kabisa kuona mpira ambao utakuwa mzuri, lakini kama Geita watakuwa wameweka utulivu, basi huenda ikawa ni mechi yenye idadi ndogo ya magoli. Lakini kama hawatoweka nidhamu namna ya kucheza na Dar es Salaam Young Africa, basi kuna hatari kubwa sana ya kuweza kuruhusu magoli mengi na hatimaye Yanga kuweza kurudi katika ile moment ambayo wameizoea ya furaha kwa wananchi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ningependa kuweza kuyazungumza siku ya leo kupitia hapa Steam TV. Wakati wote huo ulikuwa nami mchambuzi Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV, producer kipindi Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa.